Amen. Hata mtoto wako hata waijua, atakuja kujua baada ya wiki moja. Ati mama ama baba ama ndugu aliaga na tukamzika. Sasa mara ya kwanza mimi kuzika mtu maeneo ya kwetu ilileta shida kubwa sana kwa sababu ya mila na desturi za kwetu. Na wazee wakaleta mambo mengi. Na sasa kwa sababu alikuwa mshirika, na nikasema raundi hii tutamzika kama kanisa, hatutamtupa kama mbwa. Amen. Nikasikia wazee wameleta shida, wakaitana, wakaitana, wakaitana. MC akanipigia akaniambia, "Pastor, wewe andaa mazishi." Na nikamuuliza tunamzika wapi? Maana kwetu hakuna shamba ya mtu. Sisi tunahamanga. Umesoma kitu inaitwa nomads. Sisi watu tunahama. Kwa hivyo mimi naweza hama hivi, wewe uhame huko ukuje pande na mimi niende hivi. Hakuna shamba la mtu pale. Sasa nikamuuliza tutamzika wapi? Akaniambia mahali tu familia iko, zika yeye hapo nje. Tukaandaa mazishi. Na mama yake akaja akaniambia usijaribu kuleta mwili wa kijana yangu hapa. Nikamuuliza hata wewe, akasema kama anakuja na mimi nahama. Na akahama na akaenda. Akaacha. Tukashindwa tutamzika wapi kama mama yake amemkataa, tutafanya nini? Amen. Tukasema tutamzika. Alikuwa na mke na watoto watatu. Tukang'ang'ana, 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 tukapanga mazishi na kanisa, na tukajitahidi mpaka tukachanga pesa ya kila kitu, kaburi likachimbwa. Alafu sasa baadaye MC akanisaidia akaleta mwili na magari mengine mawili. Na kuambia Wasamburu walipoona namna hii, kila mtu alitoroka kuona jeneza mara ya kwanza. Lakini hapa ni kawaida, si ndio? Kule ni miujiza, hiyo ni maajabu. Wakati ilitolewa kwa gari, kitu kama hiyo speaker, walikuja mbio wakafanya hivi. Wakauliza ni nini? Kawaambia ni mtu wako hapo ndani. Mtu. Tukabaki na watu kama sita. Hata washirika waliondoka. Sasa tutafanya ibada na nani? Nikachukua microphone. Tafadhali mrudi tu. Kujeni, kujeni niwaambie. Wakarudi pole pole, wakarudi wakakaa kule mbali. Nikawaambia sasa hatutaki mambo mengi, nataka tushiriki maombi, tusikize neno kwa ufupi. Hata mkikataa kusika, mimi nitabeba mwenyewe na nitaweka hapo. Kaita vijana wawili nikamwambia mnisaidie tu, wakitoroka sisi tusike na twende. Iwe ni historia ya kwanza kule kwetu. Bahati mzuri kuna walimu wenzake walikuja, kijana alikuwa mwalimu, wakaja wakanisaidia ile kazi. Tukamaliza, kumaliza saa ile tumesika ndio wanakuja. Wakauliza, "Pastor, unamaanisha hiyo sanduku iko na mtu ndani?" Nikamwambia hivyo ndivyo ungeuliza kabla nisike, ufungue uone. Sasa unaniuliza nimeshasika. Bwana asifiwe. So kuna changamoto katika maisha haya. Hello. Ambia mwenzako tembea Kenya. Acha kulala Mombasa hapa. Tembea ujue hii mambo. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Haleluya. Sasa katika mji ambao tumetoka kuna anga fulani tunapambana nayo. Tunapambana na mila na desturi za Wamasai. Wamekataa kuacha mila. Nikiona Mombasa kuna wazee kanisani naambia Mungu ni asante. Wazee huko hawaokoki. Wanakuambia sisi ndio tunajua kukuliko. Wewe ni kijana wa juzi. Lakini Mungu akitenda ishara moja, wote wanakuja kanisani. Haleluya. Sasa tunaambia Mungu awasumbue mahali wako, wakose kulala waje kanisani. Hata saa hii wale hawataki kanisa, Mungu atawasumbua. Imagine unajenga kanisa mpaka kwa jirani, unajengea mtu kanisa karibu na kwake na bado hakuji kanisani. Anakusikiza tu. Wameanza worship, anakusikiza tu lakini hakuji kanisani. Tunaomba Mungu awasumbue, wasiwahi lala nyumbani. Watakuja kanisani. Hata kama ni shida itawapata na itawaleta kanisani. Katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna Mungu ana uwezo wa kuleta watu. Tuingie katika hali hii ya Ezekiel kuzungumziwa na Mungu kwamba kuna watu wamekaa kwenye anga wakitabiri mabaya, wakinena maovu kinyume nasi. Alafu Mungu anamwambia simama ukatabiri kinyume na wao. Na alipotabiri, maandiko yanasema mmoja akafa akaondoka na Mungu akaonekana. Leo nataka tutabiri tu bila mambo mengi. Ushike anga yako tu itabirie, useme wale wamekaa juu yangu waondoke, wale wamesimama mbele waniondoke, walio upande huu wasonge barabarani, waachilie kazi yangu, waache familia yangu, waachilie huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Maana kuna watawala kwenye anga wameshikilia.
Chini na tushindwe kupenya katika anga zetu. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa sababu kuna watu wamekalia anga, tena wanaume 25, si watu rahisi na si watu hivi hivi. Hao ni watu wanaamka saa 9 wakitema mate ya laana. Wewe Mkristo umeng'orota kabisa, unangoja saa 1 uamshwe na jirani. Alafu wale watu wameamka, waovu wameamka mapema, wamekutangulia kabla. Nilipokuwa hapa 2013 hapa Bamburi, nilikuwa nikisikia tu wakianza Allahu Akbar, hata mimi naamka nasema basi wasitangulie kabla. Amen.
Amen.
Hata mimi na neno yangu kabla wanene. Nikimaliza nalala kidogo na time tena ile saa 11 wameamka, hata mimi nimeamka. Kwa nini waende mbele yangu? Haki sikulala Mombasa hiyo wiki yote nilikuwa hapa. Walinichanua sana. Na mpaka saa hii nimeweka hiyo mtindo wa maombi. Bwana asifiwe. Maana nimekuja kujua Wakristo ndio wavivu sana kwa kuomba kuliko hawa jamaa.
Amen.
Sisi hatuombangi. Kuja kule kwetu uone vile wanahubiri saa hii. Hawa ndio fire kutuliko sisi. Na walitoka kwa hiyo dini wakaingia hapa. Maana waligundua siri ya maombi ni nini. Amen. Kuna wale wanatoka Ethiopia wanakuja Isiolo, tunakutana kwa prayer center. Tukikutana kwa maombi, yani wanaomba mpaka nauliza kwani sisi hatujuangi kuomba ama ni aje? Jamaa anakaa for 3 hours na hanyamazi. Sisi tunaanza tu dakika 5 tumeanza kuangaliana. Dakika 10 tumeanza kuangaliana. Tunafikiria tutakula nini jioni. Tunaomba dakika 5, fare itatoka wapi kwenda kazini asubuhi. Lakini wale wa jamaa wataka kujua wako maombi. Wanakuja na basi, wanajifungia hapo wanaomba, maana wakitoka nje watawawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaona hawa jamaa wako serious. Hata sisi Wakristo lazima tuwe serious. Amen.
Amen.
Lazima tuwe serious. Siku moja tukiwa tunalinda usalama, hebu ngoja nikuonyeshe vile wako serious. Wakawa wanakuja kuiba ng'ombe kule kwetu. Imagine mnaenda kuiba na mnaomba. Wanaenda kuiba na wanao?
No.
Wakaja watu 6. Sisi tuko kwenye patrol ya mipaka ya kwetu. Wamekuja kufika mtoni, wakaagana, wakasema watu watatu waoge, wawili walinde, au wengine wanne waoge, alafu wawili watakuwa wanalinda wengine. Wakimaliza au wanaoga. Pia wakimaliza wakaanza maombi hivyo hivyo. Nasi tukasikia wakiongea kwenye mto, tukakuja tukawatazama, alafu tukanyamaza. Tukasema hawa wote tunawamalizia wapi?
Hapa mtoni.
Kabla tuwamalize, nikaambia wajamaa, hebu tusikize tuone nini wanafanya. Wakaelewana, huyu akaketi pale akaangalia upande ule, mwingine upande huu, ako na bunduki. Hao wengine wakaoga wakamaliza. Wakarudi pia wengine wakaoga wakamaliza. Alafu akaanza maombi. Wakachukua shuka kama hii wakatandika, wanne wakaanza. Sasa mimi nikauliza wajamaa, hawa watu wanaomba, nyinyi mliomba? Wakasema hata kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu hatukukumbuka hiyo. Huyo ni Mkristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na baadaye kweli tukafanya vita, tukapigana na wale watu kidogo hapo. Imagine waliponyoka watu wawili, hakuna mtu aliwapata. Na wakaenda na wakaenda namna hiyo. Sasa ilinifanya mpaka ikanisumbua baadaye. Nikaanza kuuliza kweli, kama mtu kama huyo anaweza kumbuka kuomba hata wakati wa hatari, Mkristo analala mpaka saa hii akingoja nani? Nani atamsaidia? Wakati unategemea maombi ya pasta, saa ile utapiga simu ya pasta ni mteja, utasaidiwa na nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema tuwe serious ama namna gani?
Yes.
Lazima tujikakamue sisi wenyewe na tuwe watu wa kuomba, watu wa kuombea familia zetu, kuombea watoto wetu, tukijua kwamba anga zetu zimesimamiwa na watu fulani. Kuna watu wanatupinga, kuna watu wananena mabaya, wanasema hakuna progress kwenye maisha yako, hakuna kuendelea. Sasa kwa sababu wamepinga, nasi tuwapinge, tuwarejeshe. Biblia inasema mpingeni shetani na atawakimbia. Amen. Sasa kile wanachonena kinyume nasi, nasi tuwanenee, iwarudie kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Siku moja tukaomba hapa Bamburi tu. Kuna dada moja nafikiri atakuja, yuko hapa mtu hapa Mombasa, ni kazini yangu. Sijui kama mchungaji anaweza mkumbuka, alimuona kama ulimuona siku moja tukiwa kwa marehemu Bishop. Alikuja. Hata nimeona text yake leo ameniambia tafadhali kama umeingia Mombasa, utandirect nijue ni wapi niko ili nikuje. Siku moja tukawa tunaomba na tukasema tuangamize maadui katika ulimwengu wa roho. Tulipokuwa tunapanga kumaliza maadui, nikawaambia msiwe na huruma, maana sasa hivi Mungu atafanya kitu. Tulipokuwa tunaomba, tukaomba, tukaomba kwa dakika 5, baba yake mdogo akaanguka akiwa Samburu. Tukiwa hapa tunaomba na mtu anaanguka akiwa Samburu. Akafungana mdomo, hajawahi ongea mpaka sasa. Yuko hai lakini haongei.
So, tulipomaliza ibada kusimama tu kidogo akapigiwa simu. Akaambiwa dakika kama 10 zimepita, baba yako ameanguka mdogo na amefungana mdomo. Akakumbuka kile tumelaani, kile tulisema kiwarudie, wale wanaonena kinyume nasi kiwarudie, kile wanachopanda watafuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So naongea kuhusu kitu ambacho najua kwamba kitafanyika na najua Mungu atatimiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimemuona Mungu, mimi nimeona kiwete akitembea. Nataka uamini huyo Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeona mama wa 20 years. Umeona, mmesikia mwanadamu anabeba mimba ya 20 years? Umesikia? Kwani ni mnyama? 20 years shetani amesukumwa, amewekwa ndani ya mtu. Uganda. 20 years mama anateseka. Akauza shamba, akauza ng'ombe. Akajaribu kila njia, hakuna. Tukatoka hapa Kenya, hapa tu Kenya, tukaenda Uganda tukahubiri. Baada ya siku mbili miujiza ikafanyika, akaenda akaletwa. Tukiwa kwa ibada Jumapili, akaja mbele. Mungu ananionyesha jini na mimi naona mama. Sasa nikashinda huyu ndio kubadilika ama ni nini naona? Mungu akanizungumzia, kemea roho ya jini iliyo ndani ya mtu. Kukemea tu, mama akainua mikono na akapiga nduru. Nikamshika mkono nikamleta hapa. Nikamuuliza hii ni nini? Akasema sijui ni nini kiko kwa tumbo. Akaniambia 20 years hii mimba iko hapa. 20 years. Ilibidi niombe mpaka Kimasai. Nilikuwa naona kama Mungu asikii Kiswahili. Unajua kuna mahali inaweza fika uone kama Mungu asikii ile lugha unaongea. Unajaribu lugha nyingine uone kama atasikia. Nikasema nkaya itandamana kitoko. Sema hivyo.
Kitok.
Bwana asifiwe. Imagine Mungu akamfungua yule mama. Sasa hivi yuko huru. Haleluya. Nataka uamini Mungu kwamba inawezekana kwa Mungu.
Amen.
Usitake kujua nini kinafanyika. Kile najua ni kwamba kuna watu wamesimama kinyume nasi, na kwa sababu Mungu ametufunulia, sasa na sisi tuamke na tuwapinge kwa jina la Yesu.
Amen.
Waachilie maisha yetu, waachilie watoto wetu na ndoto zetu, ili tuweze kupenya katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kusimama kwa miguu yako. Huu ni mwanzo tu wa revival. Nataka tufungue tu kwa leo na tutaendelea. Mungu ataendelea kufanya kazi yake. Haleluya.